Karibu. Karibu.
Pole mama.
Yaani kila mtu kwa ajili ya kutoka basi za nyumbani.
Za nyumbani mama nzuri tu. Sijui ninyi hapa mnaendeleaje? Sasa mama, mimi nimekuja kwa ajili ya masuala ya binti yako. Binti yako bwana, nimefuatilia, hayupo hapa kijijini. Ameondoka na mtoto wa mzee Mkumba kule bondeni.
Sasa kiongozi wangu, sielewi mimi. Sasa inakuwaje?
Binti yako ameamua kwenda kufanya biashara chafu.
Biashara chafu?
Ndiyo mama, biashara chafu.
Nini?
Ameamua kwenda kuweka mwili wake leani ili kuyakizi mahitaji yake mwenyewe. Wewe uliniambia una mtoto mjini, si ndio?
Ndio, Amuri.
Kitu cha msingi ambacho mimi nakiona sasa hivi ni wewe kujiandaa nikupeleke huko.
Baba, kiongozi wangu, nirudi kwa Amuri mimi nitakwenda kumwambia. Na Amuri zaidi ya miaka 10 sasa hataweza kunipokea kitendo nilichokifanya. Na kiongozi wangu, kuna siku nilikwambia mimi niliyomfanyia huko nyuma Amuri, na unajua kuuza nyumba aliyoachiwa na wazazi wake wote wawili, na pesa yenyewe kwa kweli ya Mungu mengi, ndio nimeibiwa pesa ile. Na kushukuru kiongozi kwa kunipa msaada mwingi mpaka nimekuwa hapa mpaka leo. Leo nirudi nyuma mimi niende kwa Amuri, mimi nitakwenda kumwambia nini? Amuri hatonipokea mimi. Baba, Amuri hatonipokea. Ngoja tu nifie hapa.
Mama, tusihukumu wakati bado hatujafanya. Tufanye mradi tuseme mama. Kitu kimoja tu ambacho mimi nataka nikwambie mama. Kama kweli mwanao ni Muislamu wa dhati kabisa, atakusamehe. Kwa sababu tumeambiwa tusamehe 7 mara 70. Tumuombe Mungu mama. Wewe jiandae tu.
Baba.
Tuombe Mungu mama.
Kwa hiyo umeniambia mimi ndio anafanya nini?
Kuhusu binti yako mama, tuliache kwanza. Kwa sababu ni maamuzi yake.
Kwa hiyo niende huko kwa Amuri.
Nikupeleke huko. Ndio mama.
Haya.
Tumuombe Mungu tu mama.
Haya.
Tumuombe Mungu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa mwanangu. Maanake bado ninaumwa, sijitambui, sijiwezi hapa nilipo.
Sasa mama bwana, mimi nikuacha kidogo nikafanye mpango wa kuandalia chochote kitu cha jioni. Wewe ubaki salama mamangu. Haya.
Odi. Odi. Asante. Saizi dada.
Salama, karibu.
Asante sana. Ni wageni wa Amuri hapa nimekuelekeza na Arita.
Sawa, ngoja nimwite dada.
Sawa. Mama. Ndo hapa mama.
Ndo hapa.
Hapo.
Ndo hapo ndo.
Ndo hapo.
Asante.
Asante naye.
Asante.
Asante. Sasa hizi
Salama tu za
safi. Kama sikosei hapa ndo nyumbani kwa Amuri.
Yeah, ndo hapa.
Sawa. Tulikuwa tuna shida naye.
Karibuni.
Ndani.
Niwasaidie nini?
Sasa hizi.
Safi, niwasaidie nini?
Mimi natokea huko Pwani vijijini. Nimekuja na mama hapa. Naitwa Paul Jackson. Mama amenieleza alionieleza na ameniambia kwamba ana mtoto wake anaishi mjini. Na kama sikosei wewe ndo Amuri. Kama sikosei ndo wewe.
Ndio huyu. Ndio huyu mwanangu.
Mimi ndio Amuri, lakini nahisi mmekosea njia.
Shikamoo.